Our children are thoroughly indisciplined.
Kufuatia pendekezo lililotolewa na waziri wa elimu Profesa George Magoha kuhusu umuhimu wa kurejesha adhabu ya kiboko shuleni, baadhi ya wazazi wanaonekana kukubaliana na kiongozi huyo wakisema kuwa adhabu hiyo itarejesha nidhamu.
Kurudi shuleni naona inafaa irekeshwe, manake hata kama wengine wamezoea kuchapwa watasema kama tutachapwa, tukikosa tutachapwa, lakini utakuta kama kuna wanafunzi 10 au 8 wakichapwa watarekebika.
Kwa sababu hao watoto sasa tunasikia wanachoma shule, wanaongeleshea walimu vile wanataka, they even dictating to them. I think mtoto wetu amepotoka.
Wazazi hao wamelalamika kuwa visa vya uchomaji wa shule vinavyoendelea ni ishara tosha kuwa wanafunzi hawana nidhamu na hivyo basi kuwaelekezea mzigo kwa wazazi.
Hawa watoto vile hawajapata malezi mazuri, ndio na wamepotoka, wameingilia ulevi, madawa za kulevya. Imekuwa ni kisikitiko na kilio kikubwa kwa nchi hii.
Mimi naisupport, maana watu wengi ambao tuko nao sasa ambao wako huko juu wako na nidhamu zao, ni kiboko kiliwajenga.
Magoha pamoja na waziri wa usalama wa ndani Daktari Fred Matiang'i walipigia debe kurejeshwa kwa kiboko shuleni, wakisisitiza kuwa litachangia katika kurejea kwa nidhamu miongoni mwa wanafunzi.
We need to have a conversation on parenting in our country and discipline in our schools. Na tusiwachie mambo hii kwa serikali eti government, government. Hapana, it's work that we need to do.
Kulingana na sheria ya elimu ya msingi hapa nchini, hakuna mwanafunzi anayetarajiwa kuteswa kwa unyama au adhabu ya kudhalilisha kwa namna yoyote ile, iwe ya kimwili au kisaikolojia.
Sababu sasa Magoha kama vile alivyosema kwamba watoto waadhibiwe ni sawa, lakini unajua pia walimu nao ukiwapatia kamwanya kidogo kwa kuwa wafanye kitu fulani, wanaweza wakafanya vitu extraordinary, ambapo sasa itakuwa sengine itakuwa ni dhuluma hata kwa watoto pia.
Aidha, sheria hii ya mwaka wa 2001 iliwazuia walimu kuwachapa wanafunzi wanapokosea na kubuni njia mbadala za adhabu. Jijina Magundu, K24, saa 1.